Unajua tuko wagonjwa.
Peke yako?
Tuko wagonjwa.
Ulitoa wapi?
Ulimwandikia message ukamwambia nini? Meza P2 kwa sababu yeye hafanani na bwana yako. Nini unaniambia wewe? Kitu ya pili ukamwambia umenigojesha na umegojesha pia bwana yangu, tutaacha watoto wetu na nani?
Twende nyumbani.
Umemwandikia hivyo kama hujui ni nani huyo?
Mar ariyo kano wash kipanguzwa na hii side, assuming tumeiweka measurement hadi kwa barabara tu. Excuse ni aje? Poleni sana, pole. Mambo mami, umesubscribe?
Eh, bado.
Hai, mmeona sura kama hii ama ni strange?
Hii sura bado hatujaiona.
Madam, umeiona pale? Mna watching it? Ayo, ni gari siwagonga tu.
Okay.
Okay, sorry sana kuwasumbua, najua mko safari zenu.
Yeah. Eh, tuko tu stori zetu leo ikiwa ni holiday, sasa tukasema tembeze mpenzi wangu pole pole.
Ama content creator. Mtembee tembee kidogo.
Yeah.
Nyinyi si Waislamu, hata tuone kama tunaweza kula wali huko nyumbani ama nini.
Ah, hapana, leo tunawaheshimu tu kwa sababu ni siku yao. So tukasema tu hata sisi tulikuwa na mapenzi yetu na mrembo hapa.
Muunde siku yenu pia.
Eh, hata siku yetu hivyo tu hivyo.
Hata ni wa, sina ubaya, mi ni content creator.
Yeah. Okay.
Mi ni YouTuber.
Yeah.
Na sasa sisi kazi yetu tu ni kuomba subscribers kama hustler tu.
Yeah.
Badala ya wizi, at least tulikam na initiative ya content creation.
Very true. Okay.
So tunaombanga tu support. Si support in terms of pesa.
Yeah. Okay.
Si the best fishing net unaweza tusaidia nayo ni kutusubscribia.
Oh, hiyo ni poa sana.
Tunapatana, acha nionyeshe kazi yetu, ndio siku moja tena tukikutana.
Yeah. At least unajua watu wakijuana.
Na nimetembea kumbe hii area sijatembea sana, but nitatembea zaidi.
Hii area huku ni home. Yeah, hii ni area yetu tukasema tutembee kiasi.
So niangalie. But it's a good place. Umeona ina mambo mengi, imetulia, hakuja kuwa crowded sana.
It's a very good place. Yeah, kunatulia sana. Yeah.
Acha nikuonyeshe what we do.
Okay.
Maybe umeiona na hujui ni sisi, ama maybe hujaiona. This is our work. Unaweza isomea tu hapo.
Flavor.
Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Flavor, yeah. Wow.
The rest are spices.
This is nice.
Na huko tunapiga kazi back to back, kupumzika ni binguni.
Ehe. Asante. Iko poa.
So labda mmetuona pahali ama mmetusikia pahali.
Yeah, at least sasa nimeanza kuona mnakaa kidogo kidogo.
Si unaona ni kazi tunapiga.
But then ni poa at least mtu kutafuta do. Na yeah.
Unajua siku hizi hatuwezi kaa kwa nyumba to blame government, na tuko na miguu, tuko na mikono.
Very true. Yeah, kufanya kazi.
Shida za serikali zimekuwa tangu 1963.
Yeah.
So tukikaa chini tutafanya vitu mbaya mbaya.
Ni kweli. Ndio bro.
Acha tukuje na our own ubunifu.
Yeah.
Tukikuja na hii channel, it's a way of also creating awareness.
Okay.
Juu hatufanyi tu vitu za ujinga, zile za kukasirisha mtu, zile za kuelimisha watu. So tulisema as youth, we are quite a big team. We came, how can we educate society? What role can we play in society?
Okay.
Tukasema it's better tukuje na kitu.
No.
Kama tuko na sauti ya media na hatuwezi andikwa huko kwa TV, si tuunde TV yetu.
Ni kweli.
Wananchi wakikubali, si watatusupport.
Yeah.
So mimi sina ubaya sana.
Okay.
Otherwise happy holiday pia.
Thank you so much.
Mune subscribe juu najua mnaweza sahau.
Yeah.
Hiyo ndio kitu naomba sana. Si mko na smartphone?
Hiyo lazima tufanye hivyo.
Tafadhali.
By the way, tukitoka tu hapa.
Hata wifi inawasha hapa, hata sitaki mtumie data zenu.
Yeah.
Ah, hiyo ni makosa sana. Hiyo hata mkubwa atanifuta kazi. Naenda tu kwa hotspot.
Kwa YouTube. Ati inajiita?
Comrades Flavor.
Okay. Comrades Flavor.
Na mimi nikuwekea wifi, mimi iko tu sawa.
Iko sawa.
Oh, sawa.
Comrades Flavor.
Comrades Flavor.
Okay. Haiko sawa. Yeah.
Yeah, hii ni ya kwanza. Then hii bell ndio napendange kuwe open.
Okay. Ni sasa tukiwa hivyo, sijui kama yake imekubali.
Asante sana. Yako acha nikusearchie.
Naweza muangalilia bado. Yeah.
Yeah. Hii ni kazi yangu. Wewe ni boss wangu. Unajua bosi si lazima umfanyishe kazi mingi sana. Bosi ni mtu unapeleka mosmos.
Yeah, pole pole.
Ni ya kwanza. Finya, alafu hii bell ndio napendaga sana anytime unatembea.
Nasikia ngling ngling.
Yeah.
Oh. Sasa acha kwanza niwashukuru kidogo.
Yeah.
Mko na roho safi.
Asante.
Nawaambia juu saa zingine unakutana na watu kwa barabara. Wengine wana matusi, wengine wako na feelings, lakini unajua hii kazi pia tunakuwa trained kukuwa una handle all sorts of people because people are going through much. Unajua kuna depression, lack of employment. Mtu pia anaweza toka na mambo yake. Sasa unaelewa, hata akikutusi unaelewa. But nimependa humility yenu. Na nimesema leo sijui naweza wazawadi hata kanjogo muende mkule nyumbani.
Anyway, by the way, tumeshukuru sana.
Familia ni kubwa hapa ni ndogo ama nikiwazawadi?
Familia tuko na wao.
Ni kubwa.
Familia ni wadogo tu na wife hapa.
Ni wangapi?
Tuko na wawili.
Congrats.
Yeah, tuko na wawili bwana.
Congrats. Si najua si mchezo. Wako na meno? Kula.
Wako na meno ni kamoja ni kadogo by the way.
Oh.
Kamoja ni kadogo.
Baada hizi uma
Nimekapata juzi after kuoa my wife.
Okay.
Sababu kuna story nimekuwa nayo hapo, but after kumuoa tukapata kengine, but nilikuwa na mtoi mwingine by the way.
Oh.
Nilikuwa na mtoi mwingine. So
Acha sasa, but kuku inawatosha.
Kakuku kanaweza gani?
Tunaweza ongea story ya Kitu naogopa kusimama hapa ndio inaniogopesha.
Yeah, hii place.
Nataka niwaulize, nataka tusimame na huko ndio niwaeleze kitu zaidi.
Oh, ile side nyingine.
Zaidi nione hata mama umpeleke out leo holiday. Soka hivi kidogo. Usigonge. Sasa tuvuke na hapa ndio ni feel hata vizuri juu hiyo ingine naogopa sana mtu akigongwa saa hizi bana, watoto wakuwe wajane si nzuri.
Ni mbaya. Hata hiyo story umeongea. Yaani wacha tu niache kuiguzia.
Ama kuna kitu na relate
Unajua kuna kitu umesema ati tena watoto wabaki wajane. So, anyway.
Ama you are an orphan, sorry sana.
Kuna story behind. So wakati umesema hiyo kitu tukivuka tu hivi, nimesikia imeniguza mahali but
Pole sana. Oh, nimesema tu na light note juu unajua saa zingine kwa barabara pia watu wako na hasira zao, haitakuwa vizuri.
Very true.
Mtu hata akigongwa na gari hapa na ni mimi nilikuwa in charge, watu watanilaumu.
Kweli.
Mimi nataka kwanza tu tafadhalini msalimie hata mafans wetu wawaone, ndio tuongee story ya kuku tu kidogo. Mnaogopa kamera, mko sawa kuwagotea tu mami kwa TV. Hii tu ni TV yetu, hii ndio TV tu tuko nayo. Ongea tu na watu wetu tu wasalimie pia, wa wish holiday, waambie wasikunywe na waendeshe gari, wakae healthy.
Yeah, by the way, Yeah.
Juu time kama hii, hiyo holiday ni long. Na bado kuna holiday ingine bado inakuja.
Very true.
So watu wa take care sana.
Okay.
Wa wish tu. Watu kwa nyumbani unawawish tu vizuri.
Okay.
Waambie tu mambo tafadhali. Sina ubaya mimi. Mami, unaogopa kamera?
Najua nashangaa. Aje ipatana na kitu kai anashangaa saa hii kunaenda aje.
Tafadhali. Hii tu ni ya, unaona hii ni channel ya mahustlers. Tunaongelesha tu kiasi tu. Tunaongelesha tu mahustlers. Ni mahustlers. Sasa usiogope. Kuna mtu anakuta. Siko na mzee.
Eh.
Si You believe in him.
Niko hapa.
Kuja kuja hivi nikuonyeshe. Simame na
Hapa hivi.
Juu madam akae katikati. Ndio akuwe safe katikati yetu.
Yeah. Security.
Security.
Kuwe sawa.
Kwa sawa. Sasa wawishie hata kitu, hata waambie kitu, hata a piece of advice.
Yeah. Oh, so mi venye naweza sema ma fans ni Comrade Flavors. Ni wa wish kwanza happy holiday yenye tuko nayo leo, na our brothers ambao ni Waislamu na wa wish happy holiday siku ya leo. Sisi wakuwe na sikukuu poa, ni wakarimu sana, tunawapenda, ni watu wa nyumbani, wao ni kila kitu kwetu. Kwa hivyo I wish you a happy holiday tunapoendelea siku hii ya leo. Hata mimi nilikuwa tunatembea hivyo na mrembo wangu hivyo, tukiangalia vile maneno iko, hata sisi tulikuwa na ka holiday ama ni aje?
Hivyo.
Yeah.
Unataka waambie tu kitu, hata kama unasalimia mama nyumbani, labda ataona, huwezi jua.
Hello guys, I'm fine.
Waangalie huko wakuone vizuri.
Leo tulikuwa tunatembea tembea tu. It's an holiday, so leo hatuendi kazi. Kujiburudisha tu.
Kabisa.
Tunawatakia tu ni siku njema na you take care of yourself, you guys. Msikunywe sana, huko nje ni kubaya. So like
Unakunywa?
I don't like alcohol. Like, sipendi, nachukia. Ni wa kanisa.
Hata mimi sipendi.
By the way, sijasalimia mama.
Salim.
Mama nimekusalimia.
Mama yupi? Unajua sasa uko na mama wawili.
Uko home, Niko na wazazi wawili. Yeah. My mom ako kule Nyeri na my mom akiwa pale Mwingi.
Sasa
So wote nimewasalimia, kuwe na sikukuu njema na tutakuja, tutawaletea kuku.
Mom wote from each side.
Tutakula.
I hope ametuma kuku ya sikukuu. Umetuma.
Kuku lazima. Hiyo kwanza asubuhi tulifanya hivyo.
Umetuma.
Ametuma.
Na wewe unatetea tu mzee hata
Nilituma hata nikamwambia leo hata wao hiyo sikukuu yenye inaendelea pia wao wakule tu.
Lakini kama umetuma, heshima.
Nimetuma by the way bro.
Heshima kama umetuma.
Nimetuma ya. Kwa ile heshima ya mzazi.
Kama umetuma.
Yeah, awaheshimu.
Na acha nikuulize swali moja.
Yes.
Unajua mara mingi sisi pia hupenda sana kuongea maneno za ndoa sana sana.
Yes.
Because naamini ndoa ndio msingi ya kila kitu. It is through marriage that we came. It is through marriage that we will get our young ones.
Yeah.
It is through marriage that we will protect them. And sipendi based on sisi hufanyanga most interviews. Kitu sipendi sana how nowadays watu wame casualize ndoa. Ndoa iheshimiwi kama kitambo.
Yes.
Kitambo ndoa was a very sacred thing.
Very true.
Siku hizi watu wanadhani ndoa ni mchezo, ni mchezo ya jaba tu ya kuchezea. Because at the moment uchukue mtoto wa mtu, huyu ni mtoto wa mtu, umekaa naye kwa nyumba, she's under your care, kitu kifanyika ni wewe unalaumiwa, sivyo?
Yeah. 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 Yeah.
At the moment mmezaa mtoto, huyu mtoto already you are one, anakuangalia kama baba na mama, anataka kuona baba na mama.
Yeah.
Lakini siku hizi naona hata mavijana wa siku hizi wanaogopa ndoa. Sijui kama umeona kitu kama hiyo.
Yeah, imetokea by the way. Yeah.
Why do you think watu wanaogopa ndoa sana?
Okay, sometimes watu huogopa ndoa kwa sababu wengine majukumu, mtu anaona ni kama atakuwa kwa mizigo mingi sana, so ule mtu ni kama atakuja kwa boma kuwe mzigo, but according na pale mbele ndoa haikuwa hivyo. So ilikuwa ni kitu ni love, because I believe marriage is all about love. It's not about money, it's not all about wealth and that. Marriage is all about love. So mi wakati nilikuwa pale na wazazi wangu, niliona baba yangu na my mom walikuwa in love. By the way, hata saa zingine tulikuwa tunalala njaa na hawakuwa naachana, mama akachukua mizigo akaenda, walikuwa kwa ile upendo. So venye mimi naweza sema siku hizi vijana, kitu ya kwanza ni majukumu, kitu ingine ni trust. Unapata watu wameonana tu hivi, wengine job, wengine wamepatana barabarani, hawajuani, washaingia kwa marriage. So ile marriage haiwezi last kwa sababu hakuna love. Wengine ni kupatana tu wakapendana, hii nakupenda, hii we ni wangu, vitu kaa hizo, then story inaishia pale.
Wow.
Yeah.
Mami, mbona wasichana wa siku hizi mmetuwekea ugumu ati bila pesa tuwezi waoa?
Yes. Kwa sababu like hebu nikuulize, bila pesa unaweza kula?
Ah, si pesa pesa. Pesa iko yes, but wametuwekea. Unajua umeniuliza swali ngumu.
Si ndio ndio hiyo?
Ah, kuna pesa
Eh? Eh.
Lakini
but huwezi kuwa na, si lazima kuwe milionea ndio uoe, si ndio?
yeah, si lazima, si lazima.
Unataka kuniambia mzee saa hivi tuseme uishi mko kwa single room, hapo ndo maisha imetufikisha.
Yeah, yeah.
Si single room, watoto ndo si bado mnaishi tu na mnapambana, at least mko na roof.
Watoto ndio hao tunaishi. Yeah.
Kuna watu unapata wanabebwa na flats huko na roof.
Yeah.
Mbona msichana akuacha ati mimi tu nimetembea hadi naona msichana anasema sasa umeniweka tu kwa bed sita, kwani kina nani wanafaa waishi kwa bed sita? Unafaa kuwe na pesa inatoshana aje ndio uoe basi bado.
Like siku hizi they are gold diggers.
Oh.
Kuna mtu mwenye ako hapo like ataangalia mambo na marriage, ataangalia mfuko yako, na the moment ataona hiyo mfuko yako inaendelea kupungua, my dear, you are done.
Mzee saizi apungue mfuko juu unajua wanaume pia safari yetu kuna ni panda shuka. Leo uko nao, kesho unaweza kosa, kesho akose.
Kesho sina. Yeah.
Nimesikia akisema mama ako wapi Murang'a?
Mama ako Nyeri.
Oh, Nyeri.
Ako Nyeri eh.
Oh, Nyeri, sorry.
Ehe.
Mama ako Nyeri. Maisha imekulemea, umeambia madam. Sasa tumeona Nairobi ni ngumu. Kwa Nairobi pia maisha inapanda kila siku.
Ni kweli kila siku.
Lakini uko Nyeri unaweza pata uko na kashamba, unaweza lima vitu zako, umwambie wewe fanya hivi.
Eh. Yeah. Hata nimemjengea.
Mwambie.
Baadhi yako na kanyumba huko. Nimemjengea kanyumba karumu tatu. Eh, mimi ni mzee bwana.
So unaona hiyo karumu tatu, akwambie sasa hakuna haja muwezi pesa mkipatia landlord.
Eh, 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 eh.
Nyinyi pia muende muishi kwa hiyo room tatu, mpambane na hapo mkihustle.
Yeah.
Utakubali mama, sema tu kweli.
Anitoe Nairobi.
Lazima tuelewane vitu kadhaa.
By the way, alikuwa ameniambia ati kaa naweza mpeleka Nyeri, pia mi niende tukae huko. Nikamwambia sasa, we unaweza kaa pale home uangalie watoi na ulime na mi nitafute tu Nairobi.
Wewe si
Alisema hizi kaa peke yake.
Naweza lima na pesa yake juu sasa unajua inategemea na kwenu. Kama kwenu hujailima, utaenda aje?
Yeah, hiyo.
Like, lazima tumezoea kuhire watu wanakuja kufanya hiyo job.
Kwenu huko ilima.
Sasa unaona maybe itakuwa tricky.
Then huko lakini uzuri ya honest, kuna msichana anakudanganya hivyo, ukilemewa maisha anakutoka.
Yeah.
Heri mwenye anakuambia ukweli.
Very true. Yeah, ni kweli.
And one of the things hata tulikuwa tuna discuss, tunajaribu sana ku discourage hii single parenthood because it's not a good thing.
Yeah.
Mtoto analelewa na baba peke yake ama na mama peke yake, kisa na maana unapata ni kiburi ndogo ndogo. Unapata mzee hutaki kuongea na mama, mmekosana, you don't want to solve, unasema si heri uende, bado mimi ni mdogo na wasichana ni wengi.
Yeah. Very true. Yeah. Yeah.
Kuna kwanga na hiyo term, wasichana ni wengi.
Ehe.
Mwanamke pia anasema wanaume ni wengi wenye wananitaka, na ukiangalia keenly, watu wanakutaka wanakupenda tu ukiwa kwa marriage, ukitoka tena wakutaki.
Yeah. Exactly. Iko hivyo. Iko hivyo. Eh.
Mtu anapenda tu mali ya wengine.
Ya wengine, eh?
Kweli.
Sasa ukibaki ati sasa uko single, ati wale watu walikuwa wananitaka wako wapi tena wakutaki.
Washaenda. Juu anamtaka, juu already ako kwake hana majukumu. Akishatoka majukumu unajua itaanza. But saizi hapa majukumu iko catered na bwana. But sasa ashaenda. So itabidi apewe majukumu wale wengine.
Do you advocate for divorce wewe?
I don't advocate for divorce personally myself, kwa sababu one thing I believe marriage is something ordained by God. So siwezi advocate watu waachane in case maybe kitu kaa death. You see, death ikiingia hakuna option. So itabidi ule mtu mwenye ameachwa proceed na life, but I don't advocate kitu kama hiyo ama mambo ingine yenye kupata watu kama ile mtu anaweza kosa kuwa faithful, vitu kama hizo. Yeah, story kaa hizo. But for me about marriage naweza sema it's something sacred.
Mami, do you advocate for divorce?
Ah, hiyo inategemea na situation. Hiyo inategemea divorce inategemea na vitu mmekuwa nazo. You can have girls na kwa bwana ikuwe like kwa bwana kumetokea mashida, inabidi sasa mwachane. Ama kwenu pia watu wa kwenu hawakutaki huko, unajua hizi kaa uko na nguvu, lazima kukuwe watu wanaelewana. Otherwise kama hakuna any issue, hakuna nini, I cannot.
Umekaa na mzee since
2021.
hiyo ni how many years?
Tuko na 4, 5 years.
5 years.
Eh, saizi inaenda 6 years. Nilimwoa 2021.
Karibu sana.
Na by the way tuko na kasichana.
Congratulations, sir.
Yeah, tuko na kagal.
Are you planning to add more?
Yeah, already tuko na mwingine.
Oh, wawili.
Eh, ni wawili.
Bado wasichana wote.
Wote ni wasichana. Mimi ni wa mimi ni wa kuletewa mali.
Wewe uko live. Sasa Ruracio utafurahia ama kufurahia?
Mimi ni kukaa pale tu na kungoja wazee.
Wewe hapo imefika pale hautaumia naye.
Eh. Ah, ni kukaa tu pale, leteni mali na mimi nitulize hapa na family.
Ongeza mwingine kama kuna mwingine, ongeza mwingine.
Eh.
Ongeza kasichana mwingine. Sisi tutawasubiri tulete ruracio.
Acha tutaangalia hiyo tuone venye itakuwa.
Kuna question of the week nisiwawastie time.
Yes. Okay.
I was asking married people, nyinyi mko married sana.
Yes.
Mmefanya official, umelipa mahari? Dawa.
Okay. One thing, sijui, although sasa juu umeniambia uko pale kwa YouTube na hiyo mambo ingine, kuna mambo zingine inakuwaga ni kama private ya mtu, but unapata saa zingine hiyo kitu inakuumiza moyo tu, nasikia imetoka.
Itoe, itoe.
Kwa sababu kitu moja mimi nimefanya, nimepeleka mahali
Okay.
before, sijui kama babe niongee hii sababu saa ingine sometimes huwa naiongea na sitakagi kuiongea sana.
Ni kitu mbaya ama?
Kitu yenye sometimes nikifikiria inaletanga msisimuko wa damu.
Are you comfortable akiongelea? Ama hata hujui ni nini kama mimi?
Najua, but not that much comfortable. But you can say it.
Ni kitu mbaya sana mkubwa.
Sasa
Ama ulidharauliwa ukipeka dawa ndio si.
kwa hivi And I was married before na tulikuwa na wife na tukapata our first born msichana. That's why nimekuambia niko na watoto wawili, na my first born girl mamake hayuko, she passed on.
Oh, sorry.
Na kitu yenye sometimes when I talk of it I feel I'm so emotional, sababu sikuachana, tuliachana, ni kitu ilitokea. Alipata accident hii hapa tu nchi ya Nakuru, walikuwa wameenda mahali ile wamama wanaendanga hizo mambo zao chama, sasa ndio wakapoteza. Na by the way, hiyo accident ilitrend sana Kenya, iliua watu wengi and my wife was among wale watu walikufa. Na then she left me with my daughter, na from there
Hiyo ilikuwa when?
alipass 2012, so nimekuwa single from that time, tukakuja hivyo, but before that alikuwa ameniintroduce kwa church sana, juu alikuwa ni mtu yule wa kanisa, so sikuwa mimi mtu anaenda church sana. That's why akaniintroduce tukakuwa naye kanisani pale. But I'm a Catholic. Yes, I'm a Catholic. Na akaniintroduce nikaingia kanisani. Then after the death, hiyo kitu ikaniumiza sana moyo wangu juu nimeachwa na mke wangu mwenye napenda. Ndio marriage yetu ilikuwa ishaanza kuchangamka vizuri, tulikuwa tushaanza kuinvest mambo kama hiyo, tushaanza kupanga plan zetu za life. Sasa finally nikaona hiyo kitu ikanipata. Then from there nikashindwa venye hiyo kitu nitaihold. By then nilikuwa nimeamua, sababu I hope wewe ni mwanaume, ndani yangu nilikuwa na feel ni wapi naweza pata mtu mwingine mwenye anaweza nipenda hivyo, sababu love yenye alikuwa nayo kwangu it was good. Si kitu ilifanya tuachane, si kunitendea mabaya ama nini, it is only death. And wherever she is, may her rest in peace, kwa sababu ni kitu yenye inakuwaga ni mzito sana. Then after kuachana na yeye ku pass on, nikaanza life. So mi nikajua sasa life yangu mahali imefika, it is me and my daughter, sababu nilisikia moyo wangu umeumia, yani nimeachwa na mtoto wangu ni mdogo, hiyo ni kazi. Sasa nilikuwa najiuliza nitakuwa naacha mtoto wangu wapi? Yule mtu nitaachia mtoi, naweza muaminia mtoi wangu kwa sababu ni kadogo, akajui anything, mamu ameenda. Sasa katakuwa somehow traumatized juu ni kadogo, kanaona dad jioni, mamu hayuko. So mi nilikuwa tu naomba, na saa juu nimeanza kuingia church kabisa. And I thank, by the way, Father, our father is a very good man. Benedict is a very good man, sababu wakati aliona situation yangu venye imeenda, alianza kuniconsole sana. Ananipea counseling, saa zingine ananiita church hata jioni, naeleza kama nimetoka job. Mimi kuna mahali nilikuwa naacha mtoi, so at least nikitoka job naenda nachukua mtoto naenda naye kula kwa father. Hata anatuambia leo kaeni tu hapa, mtapikiwa na masisters hivyo, mtakula hapa, wewe utaenda tu lale. Bro, hiyo kitu ilikuwa hurting sana, kwa sababu sikuwa napata ile amani, sikuwa napata amani hata kidogo, especially nikiona picha za wife kwa nyumba, nikikumbuka venye alikuwa nakaa naye kwa hao. Hayopo naelewa hiyo kitu yote inakaa inanisumbua moyo. Then father akanipea hope, ananipea hope every day, ananipea hope every day, ananitumia message za kuni encourage, I'm not alone, God is with me, vitu kama hizo, vitu kama hizo. So nikafika mahali sasa nikaanza kuheal, nikaona kumbe naweza kuwa na life ingine, na saa hizo naye mtoi ana grow, so nikaanza kuheal, nikaanza kuheal tu pole, niko tu church, nikaheal tu nikiwa tu church, na heal na heal na heal. Finally sasa ikafika mahali father akaniambia fanya hivi, juu naona saizi at least umeheal, naweza kuruhusu sasa as your priest, at least unaweza tafuta another lady you can marry. You see, I have the blessings ya priest. Juu already ashaona nimeheal. Sasa mtoto ashaona tuko na yeye tu, ashaanza kuona dad figure, lakini kuna kitu anakosa, mother figure kwa nyumba.
Na sometimes, and I remember kuna hata time aliniuliza, kalikuwa kadogo, nilikuwa nimeweka picha ya wife kwa nyumba by then. Akaniuliza, "Daddy, who is this?" Kashindwa sasa nijibu mtoi ama nifanye nini? Nikampeleka hivi, kamchekesha, kaanza kumwekelea cartoon, at least ndio hiyo kitu iishe kwa mawazo. Then hapo na hapo ndio Father me akani bless, akaniambia, "You go, Mungu akubariki na akujalie upate bibi mwingine." Nikapata blessing. Then at the same time nikaambia wazazi wangu, my mom, namwambia, "Mama, mahali nimefika, wacha nifanye hivi sasa, I can look for another wife." Mama akaniambia, hiyo ndio, na by then nilikuwa nimemtolea mahari yule wa kwanza, nilikuwa nimemtolea ruracio kabisa, nimefanya kile mtu anaweza fanya juu nampenda. Then mom akaniambia, "Kama umeamua na unaona ni vizuri uoe tena, then mimi nimekubariki." Nikaongea na watu wa home, nyanya yangu wenye wako pale, nikawaongelesha wote, wakaniambia ni sawa, tumekubariki, fanya hivi, tafuta bibi uoe. Then from there tu kwa church watu wanapatananga tu, mimi nilikuwa tu na shughuli zangu, shughuli zangu tu za kawaida, nikaenda tu mahali venye tu tunaweza enda hivyo hivyo hivyo, tukae mahali sasa pale. After sasa healing, now it is 2020. Hapo sasa nisha heal 2018, 2019, 2020, sasa niko poa. Ndio sasa nikaenda tu mahali, place yenye nilikuwa, nikapatana na msichana mahali tu kama kwa hoteli hivi, but mahali nje, nikapatana na dem. Kukaa pale nikaanza kusikia ndani yangu si naweza ongelesha huyo mtu kiasi at least tu, hata kama hatupendani, nione niko na rafiki. Juu kuna time mtu anatakaga tu rafiki wa kuongea na yeye. Ndio nikaona wacha sasa huyu nimfanye rafiki yangu, at least tuwe tunaongea, kama atakubali nimsongee, it's okay, akikataa it's okay. So mimi nikafanya hivi, nikamwambia, "Excuse me, tunaweza ongea kiasi tu?" Juu niliona pia yeye mahali alikuwa ameketi alikuwa ni mtu kwa kivyake. Akaniambia, "Yeah, you can come." Sasa hapo ndio mimi nilienda pale, tukaanza kuongea, tukaongea, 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 na hapo ndipo nilijua my wife.
Wow.
So, yeah, so love yetu na my wife ilianzia pale tu kwa hoteli. After sasa kusikia ndani yangu nimeanza kuheal. Sasa tukaanza kuongea, tukaanza kuongea, story ikaanza.
Nikuulize swali.
Yes, niulize bro.
Sasa niulize madam sana sana.
Yeah.
Sorry kwanza for the loss of your wife.
Thank you so much.
Kuna vitu zinakwanga challenging zenye nime encounter hapa.
Yeah.
Wewe na share tu na wewe juu nimezi encounter. Napata mara mingi huyu akiwa hapo, nilipata mwanamke mwingine aliolewa in such a circumstance, anasema bwanake haja move on. Mara mingi unapata unamcompare na your previous wife. So una feel, ana feel like ako. Do you compare to your previous wife, the late?
Okay, tangu nimuoe by then, back then, that's 2021. Qualities zenye wife ako nazo zenye mwanaume anaweza hitaji from a woman, she has them. Sababu kitu moja ila nilikuwa nataka zaidi, it's all about humbleness na mtu ambaye ni faithful. Wakati nilimuoa.
Unajua nyinyi mnajuaje mtu ni faithful? Wewe ni faithful? Ama unajuaje mzee ni faithful?
Vitu anafanya, vitu ako.
Hey, hiyo swali ni umeniuliza.
Unajua faithful inakuwa kitu personal. I can't believe you are faithful but you could not. In fact, acha tuende tu kwa hii topic.
Haya. Ehe. Iongee tu kwa sababu
Juu sasa mmeleta hii faithful, acha ni dwell hapo sana kabla useme any point.
Sawa. Ehe.
Normally saa zingine mimi hufanya kwa show of which nataka kuifanya niwapatie kuku ni tuko na challenge fulani. Acha niwaletie challenge hapo, madam amechangamka sana. Inaitwa mbuzi na kamba challenge. Mbuzi na kamba. Hata uzuri wewe ni Mkatoliki, mimi pia ni Mkatoliki.
Ndio.
Mbuzi na kamba challenge tulikuwa tunafanya, si umeona hapa tuko over 500,000 subscribers.
Yes.
Tulikuwa tunafanya tour. Tumeenda Mombasa, bado mbuzi na kamba challenge, tumeenda Nakuru, next week tuko Kisumu. Hii mbuzi inatembea na kamba. Hii mbuzi inatafuta boma gani ngapi?
Moja.
Boma nzuri yenye imesimama imara kwa imani ya Mungu na a very straightforward boma.
Yes.
Ichinje hii mbuzi siku ya Easter. After Easter. Unajua Wakatoliki during Easter bado hatukuli nyama hadi Mungu afufuke.
Easter ishe. Yeah.
So hii mbuzi Inafaa ichinjwe siku Mungu anafufuka. Na familia moja straightforward yenye imewekwa vizuri na maneno ya Mungu and they are straightforward. So it's either, na tutajuaje when straightforward? Tunaangalia simu, juu watu wana mpango wa kando. Unajua mambo ya simu mambo ni mengi. Tunaangalia simu. Simu ukiwa na mpango wa kando, ni kamba tu ndio itakunyonga kwa ndoa yako. Kama vitu ni nzuri, si utakula mbuzi.
So unamaanisha simu zetu ama aje sasa?
Simu, unaonanga ile yenye tunaangalia messages. Unajua hapo ndio umeandikia ka Gen Z I love you. Then we nine. Kama unapenda mtu, mbuzi imeenda.
So
Uliza madam, we, si mnajua simu zenu.
Tunajuana. Tunajuana na by the way, sa
Mambo ni mwecheche, mami, unaonaje?
unaonaje?
Mbuzi na kamba challenge. Kama mmejiamini mnaweza kula mbuzi na angalia simu. Hii mbuzi aidha muikule ama hiyo kamba iwanyonge.
Okay. What I can say, I trust my wife. And my wife trusts me so much. And juu mimi namtrust na yeye ananitrust.
Hatujui kama ako trust. Do you trust him?
Eh, sana. Nimwamini.
So, hii mbuzi mnadhani
Tutaikula.
itatoka na Nairobi iende Kisumu ama itakuliwa huko?
Mbuzi ni yetu. Tutaikula Easter.
Hapa hapa.
I'm sure of my word. Yes.
Maybe bet on behalf of the family. Mbuzi inabaki papa hapa.
Haiendi.
Tunarudi na kamba.
Haiendi. I'm confident enough. Bro, I'm confident enough.
Leta simu basi. Weka password. Napenda watu confident. Are you confident?
Much more.
Mnaona bado mnafika out nikiangalia hizi simu?
Eh, mbona?
Kuleta sije kuwe una delete.
Ndio hiyo.
Ni ngoja, ni ngoja, ni ngoja. Kuna mtu tumia simu yako?
Ah?
Kuna mtu tumia simu yako apart from wewe?
Ah.
Wewe.
Simu yangu ni mimi. Mimi ndio natumia yangu.
So kukiwa na I love you usiwekelee mtoto.
Hapana, ni ngumu. Hata mtoto ako na nini yake. Ile ni yao ya kucheza.
Sawa, hapa tunatafuta exclusive words.
Yes.
Sasa kama mmeokoka mfunge tu masikio, mimi nitafute peke yangu. HORNY haiko, CUM haiko, WET wetu inaisha, hiyo si mbaya. SMASH haiko, BNB haiko, BNB
Wacha wako wakiacha.
Infection
Tuko.
Protection protect. Oh, may the Lord protect you well and your family. Sawa. Nasoma vitu vile zinakwanga.
Soma, soma, soma bro juu.
STI, still bonding, stima, still make it yes,
Sijaguza Sijaguza anything.
CD, CDF bedroom tu ya si mbaya. Condom, kuna watu wanaweza sema you didn't use condom. Lodging, abortion. Kuna mtu ameabort na jina yako, si hakuna.
Ah?
Hakuna.
Ah, okay.
Pregnant.
Kwa nimeshangaa namna gani amesha.
Sifungaji.
P2.
Angalia. Unajua hakuna kitu poa kama confidence ya moyo.
Hello.
Mbuzi tunakula na watoi, mtu wangu.
Si delete mingi sana mami.
Delete tu kidogo juu naweza kukuona, unajua nakuanga na macho fulani ya kuangalia.
Ah.
Bro, haiko. Tuende love. Huyu ndio my wife. Nimemsave tu my wife. Au fichi kitu.
Ndio huyo.
Peace. Niangalie kwa messages zako deleted. Mambo tena ni nyinyi tu hamnijui hii area.
Hata nimeona nakuelewa.
Hmm?
Nakuelewa. Unajua kitu inakujanga polepole kwa mind. Polepole tu kwa mind. Eh.
Mimi ndio kifagio ya familia.
Ah, wow.
I sweep, I ensure no one uses another one. Hakuna kitu mbaya kama sacrificing your years kwa mtu akupendi.
Aha. Uchunge wakiachana mtoto.
Kama hata hawa naona mnaweza achana. Nasema mbuzi inakwama hapa.
Mbuzi ni yangu sababu najiamini.
Fanya ya madam ya bada. Mbona inafika na Mm.
Ushamaliza? Ni yako.
Ya.
Ngoja kidogo.
Kwani imekuwa ngumu tena?
Simpatie phone babe, ni nini?
Simu unajua ni personal gadget bana.
Na mbona ya mwanaume inakubali, yenu inafika inakuwa
Kwa hivyo Nikuulize hivi tu kwa upole, si ndio?
Maybe yake si personal.
Si mimi nimepeana yangu. By then nimempatia juu nimemwamini na ninakuamini. Fanya hivi, patie yako. Please.
Simu ni personal.
Ha?
Yangu hapana. Tunaweza enda.
Sure. Mbona ikuwe personal size?
Fanya hivi, si mimi nimekubali yangu. Na juu mi, by the way, mi sikuzangi simu yake hata kuangalia ni nini iko. So hata nashangaa kwa nini unaweza fanya hivi, unaweza kataa kumpatia, mpatie tu.
Hata tu hakuna kitu nafanya mbaya.
Wacha ende through kama yangu, si ndio yangu nimempatia na haina story. Babes, unajua hivyo.
Hata ningeshamaliza sasa hivi.
Yeah, simu yangu si unajua inanga maneno.
Mbona una delete delete sasa?
Eh?
Unipatie tu.
Simu yangu inakuanga hivyo. Patiana.
Unajaribu kukumbuka pin.
Eh. Hapana, mtu wangu, hapana, simu yako. Eh, weka.
Mbona unaogopa? Kuna mtu usahau pin yake. Hmm?
Yeah, unaweza sahau na the situation huko.
Ha? Mali tuko.
The situation.
Bana, si huku kuko sawa, tuko kwa barabara, kuna watu yani naweza kuibia phone ikiwa hapa. Imagine watu wote wanapita ati mtu atoke na huku akuja achukue simu yako.
Ya watu wote surely.
Kuna imagine watu wamejaa barabarani babe. Ni nini?
Basi ni mmempea.
Hapana, watu wamejaa huku. Si yangu nimempatia confidently. Eh? Si unaona? Yeah, usikuwe na shaka. Tena nani za kukuibia nikiwa hapa?
8
Mm.
HORNY CUM SMASH WET BNB Infection Protection.
Mbona mnakuanga na mambo mingi? Ona, sasa hii ni ya nini ulikuwa unaonekanga kwa phone?
Ni madoido.
Mwanamke lazima urebeke kidogo.
Saidieni hii kitu tu kidogo.
Imagine.
Ah, si hiyo, hiyo baki bwana. Kubwa, kuja nikuulize. Ni swali namuuliza sawa.
Eh?
Kuja nikuulize. Dakika moja tu tunakaa. Usijali.
So ni scam na yeye.
Ah, peke yako. Hii ni ya wanaume hii.
Okay.
Nataka nikuchanue mambo fulani hapa. Si kwa ubaya, but ni kitu naona. Unaona nimeandika hapo juu. Spell tu. Eh?
Juma.
Ah, hapa.
A
Hata si kwa name imeingia Juma. E A R A R B O.
A R B O. Eh.
Hapo imekuletea nini kwa Juma?
Nimeleta abortion, yes.
Abortion. Tuangalie hiyo message tu.
Na wewe sikuwe namuonea. Maybe you are aware of this.
Ai bro bwana, usiseme hivyo bwana.
Ati umeokoka na ulinifanyisha abortion ama ni mimi najikula.
Hii.
Imagine tusianzane. Huwezi nipatie hey, ama anasema nini?
Guy. Bana, bana.
Hatuwezi nipatia AIDS alafu unaongea chafu kama ni drama kama ni drama unataka nitakupatia.
Hebu nikuulize swali. Acha nikuulize swali.
Eh?
Are you sure hizi message zimetoka kwa mtu?
Acha tu nikwambie status yote ya hii message, tuingie kwa huyu king. Sote. Status one, this guy was blocked. Is blocked in your wife phone. Hata unaweza ona status yake ni blocked.
Yeah.
Tunaweza hata unblock tukitaka, but hiyo si biashara yetu, message ndio yetu. Aliblock akadelete. Hizi ni za last year, si unaziona? Acha tuzisome.
Yeah.
Tuanze, hata tuko na time, tuanze Februari. Utaningoja. Huyo ni Juma anamwambia February last year.
Ai.
Ati sawa, hata sijaenda, nimesindikiza kina Tina narudi.
Tutanigoja.
Ati okay, 26th of February. Bwana sifiwe, leo sitakuwa but nimewachia Madam Ruth atawaeleza kila kitu. Bibi yake akasema ni sawa. 9th March wamekoliana. April Juma amemuuliza unaweza nisaidia 500 please, kuna vitu nataka kushughulikia. Bibi yake akasema acha niombe mzee nikutumie. Ati asante. May 2nd.
Ye. Aombe pesa atumie mtu. Mimi aniitishe pesa atumie mtu.
May 2nd, hey, I'm pregnant. Niko na stress sana.
Ah.
Nadhani nilimeza P2 late.
Ai, hapana.
Tufanyaje juu kusema ukweli hii mimba siwezi weka vile wewe na mzee hamfanani hata.
Hapana, wewe. Ah, ah. Hapana, achana na hiyo. Hapana.
Ndio hii, lazima tu muamini.
Unasemaje bana? Unajua ni nini hiyo?
Hebu tusome hapa.
Tihai.
Hey, I'm pregnant, niko na stress sana, nadhani nilimeza P2 late.
Guy, wife.
Tufanyaje juu kusema ukweli ni yeye, si simu ni yake, mimi sijaweka
Ngoja, unaongea mambo ya wife? Ndio sikatai. Wife ya anaandikia mwanaume mwingine ati amemeza P2 akiwa late.
eh.
Eh?
Tufanyaje juu kusema ukweli hii mimba siwezi weka vile wewe ni mzee, wewe na mzee hamfanani. Akuuliza are you sure ama unajoke how comes? Ndio yeye alitumiwa nini viwansa hatuwezi fungua ilisha expire.
V1.
So yani ilisha expire.
Yeah.
Ati kuja jioni basi tupange. Kwani Juma anamwambia usiambie mtu yote please, alafu don't panic, tutapata solution. Bibi yake akasema ni sawa. Hii ni June 1st.
Yes.
Leo unapangaje? Job amemuuliza.
Wife amemuuliza leo umepangaje?
Ameuliza wife. Wife akasema leo ni holiday, niko kwa boma tu. Ati enjoy, salimia mzee. Ni sawa. June 4th. Tuanze tu na wewe. Ati Juma, mbona ulinipima ama ulikuja kuniharibia maisha yake? And the way unakaa mtu wa Mungu, kwani unataka unafanyanga nini na malaya?
Right.
Ah, unakuanga na malaya wangapi? Juma akamwambia sorry, is this message meant for me? Akasema kwani mko Juma wangapi? Umenidisappoint sana na kuniharibia future sana.
Naelewa sasa. Hii. Ehe.
Akauliza what do you mean? Imagine I have done nothing. Ama ni rumors gani umesikia this time? Bibi yake anamwambia stop lying. Ulikuwa uko positive yet you went ahead and slept with me raw.
My God. My God. Hebu achana na hiyo maneno.
Wewe una bibi wala watoto.
Ah, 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 ah.
Mimi niko na msichana na bwanangu. Nikikufa saa hizi nani anaenda kuwachunga?
Guy.
Nimepima mara kadhaa na places different na bado ni positive. Mimi sikujua naweza pata AIDS. Saa hizi I'm sure hata mzee ako nayo juu ya umalaya wako. Umeniua. Nawachukia nyinyi watu wa kanisa haki.
Jesus Christ. Hapana. Ah, hapana, sioni kaa.
Juma namwambia mimi sijui hizo story, nitajuaje kama unalala na wengine ama who knows, labda ni bwanako ndio malaya.
Sasa hii ni mambo gani tena imenipata Mungu wangu?
Hata kama tunapendana, napenda respect pia. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nimeokoka, sitaki kusikia hizo maneno zako.
Hii ni story gani tena imenipata?
Akamwambia umeokoka na ulinifanyisha abortion. Mimi ama ni mimi nilijikula.
Guy, na venye nimetrust wife
Imagine tusianzane, huwezi nipatia AIDS alafu unaongea chafu.
for the last 5 years.
Kama ni drama unataka takupatia. Job akamcall akamwambia wewe ni malaya sana, sijaona mjinga sugu kama wewe na unikome sili.
For the last 5 years.
Ndiye alimblock.
Mungu wangu.
The last time waliongea hiyo yenye aliblock, hii ni date gani? Mimi nakupatia June 4th last year.
Yani for the last 5 years life yangu imekuwa ni useless. For the last 5 years tangu nipate huyu msichana.
Unajua huyu Juma
Huyu jamaa ni catechist wa church.
katika church ni nani?
Church yetu yenye nilijoin after catechist iko hivi, ni yule wale usaidia father kanisani.
Anafanya nini na catechist? Ah, yani yeye anafanya nini na huyo catechist yani?
Si alikuwa anampea counseling kwa sababu hakuwa wa Catholic. Yeye alikuwa wa Protestant.
Oh, si wa Catholic. Huyu ni wa Protestant.
Yes. Sasa nikamchukua ndio tufanye nini? Juu tulikuwa tunapanga wedding.
Mnapanga wedding? When?
Wedding, yes. Wedding ni this year, October.
Wedding ni this year.
This year, wedding, wedding.
Tunaongea mambo ya October this year. Siongei mambo ya next year, this year.
This year.
Catechist yeye sasa ndiye ameamrishwa kulingana na nini yetu ya Catholic, utaratibu wetu na mikakati ya kanisa. Catechist ndiye anafaa ku guideline mtu mwenye hajakuwa kwa church yetu. So mimi nikapatiwa catechist Juma. Awe anafanya nini? I guide my wife. Na nikamtrust kwa sababu ya priest. Maana priest ndiye alifanya ni hii. Ilikuwa na vidonda, but priest akasimama, oh God. Priest akasimama na mimi kabisa hadi ikafika mahali niko kwa leo. So catechist akaamrishwa, sababu hawa watu wako kwa process ya wedding, apelekwe kwa ile, kuna baptism tofauti kwetu kanisani. Kuna ya Eucharist, kuna ya ubatizo, ziko mingi. Sasa alikuwa anapelekwa ya marriage. Ndio from there marriage yetu tuweze kuifanya October. We are already kwa process, hata kanisa inajua niko na marriage this year October. My friends wanajua niko na marriage this year October. Even my colleagues, even church members, watu wa familia, elders wa home, elders wa kwao. Watu wote wanajua niko na wedding jamani.
Twende tumuulize. Sema.
Sasa mimi nitaweza kubeba hii kitu jameni? For real, a man like me nisikie mwana bibi yangu mtu mwingine alafu anamwambia kwamba hata P2 haijafanya kazi. And the way I trust my wife. Tena anamwambia hata P2 haijafanya kazi. Kwanza kumwambia hata amepimwa mara mbili mara tatu na amepata ako HIV na amemwambia already nimeambukiza bwana yangu, marriage yangu itaisha. Then uniambie nini niongee naye? Surely. Eti, yes, mi ni mcha Mungu and I'm a humble man even in the church. I'm much humble, but sijawahi fanyiwa ile kitu nimefanyiwa bro. Nakwambia tu kama mwanaume. Sasa ni watoto, nitafanya nini watoto wadogo? Nitafanya nini na watoto wadogo? Nimezika wife juzi, anajua story yangu yote. Nimemzika juzi tu, hata vidonda ndio zimeisha, nikamchukua. Oh God, kwani ni nini nimefanyiwa?
Twende tumuulize. So, ndio asiseme labda mtu, tusikie tu vile anajitetea. Nami si hata tuna ubaya. That is. Nadhani kila kitu kiko sawa.
Si ndio?
Na mtu anajua kuliko simu. Unaona mzee wako akiwa sawa kweli?
Shida inakuwa wapi? What the problem?
Naomi,
Mimi ndio unaniita Naomi? Mbona? What is not happening?
Naomi, nilikuchukua kuwa my wife, si ndio? Najua what I passed through. You have my story. Ukanipokea na ukapokea mtoto wangu, si ni kweli?
Ni kweli.
Ukapokea mtoto wangu, ile uchungu nilikuwa nayo. Then from there nikakwambia mimi nitakuoa kuwa wangu. Then from there hakuna kitu sijakufanyia,
Ni kweli. Nimefanya kila
hakuna kitu sijakufanyia Naomi.
Sasa mbona unaniita Naomi? Surely.
Mbeleni moyo wangu, I trusted you so much. Unaweza nipatia tu moyo wangu tu Naomi, nipate amani, kwa sababu nimesikia nimeumia kwa moyo wangu.
Ni nini imekuumiza?
Can I ask you something?
Unajua sielewi.
Nikwambie kitu, nikwambie tu kitu. Wakati nilikwambia nataka tufanye wedding, kuna process nilikwambia nataka ufuate. Ni kweli?
Eh, ni kweli.
Ulikuwa umetoka Protestant au kuwa unajua mambo yetu ya kanisa la Catholic. Nikakushika mkono nikakupelekea priest. Eh? Ni kweli?
Ni kweli.
Priest aliniambia nini? Ya kwamba amekuaminia Catechist Juma, na nikasaini vitu zote za kanisa zile tunafaa kusign according to kanisa letu la Catholic. Then from there Catechist Juma akaanza mafunzo na wewe every evening. Jioni unaenda kanisani unafunzwa. Hata saa zingine ukifika saa 4 kwa nyumba na kuelewa. Juu unaniambia kwamba leo class imechelewa kidogo, mlikuwa wengi, sasa hautafika kwa nyumba mapema.
Na kwani kuna shida?
Sikiza. Sikiza tu. Sikiza tu. Mimi nikakwambia hivi, hata saa zingine mimi nachukua jukumu, natoka job na kuja kupikia watoi. Si ni kweli? Ni kweli?
Ni kweli.
Eh? Nafanyanga yote kama nakuchukia?
Hapana.
Eh?
Kwani mimi nakuchukia? Sina kupenda.
Nakuuliza hivi, nafanyanga yote kama nakuchukia?
Si am busy kanisani.
Ni kweli, sikatai uko busy kanisani. That's why nimekuambia hivi, hata ukifika kanisani saa ngapi, ushasikia hata one day mimi nishai kukosa ama kukuuliza nini unafanya ama kukupigia kelele. Hata ukichelewa ukiniambia umeletwa hapo kwa gate na kufungulia gate. Si ni kweli? Na kufungulia nyumba, hata saa zingine unakula. But babe, kuna kitu moja tu naweza kuambia. Mbona umeumiza moyo wangu at last?
Aje, sielewi. What has happened? Wakati umemchukua mkaenda kule, ni nini imefanyika?
Sikiza hivi.
Kueleza.
Sikiza. Ameniita kwa sababu kuna mambo simu yangu amechukua, si ndio hii? Na hii simu naekaga kwa nyumba. Sina changa hata mezani. Ha? Saa zingine hata ikipigwa sina kanga tu hapo.
Eh.
Nishai kuitisha hii simu ama niende through?
Hapana.
Ha?
Sijaitisha.
Ni kweli na okay. Sasa sikiza. Hii simu yako wakati amekuitisha hivi, ameenda through na kuna mambo iko kwa hii phone.
Mambo gani? Na simu ni yangu na sijui.
Niambie hivi, kuna kitu unajua imekuwa ikiendelea kwa classes between you and Catechist Juma?
No.
Hakuna. Hakuna, uko sure?
100%.
Nikikutuma church nilikutuma kwa sababu ya msaada wetu wa wedding. Ha? Si unajua tuko na harusi? Hiyo yote hakuna kitu hujui, familia zinajua, marafiki wanajua, colleagues wanajua, everyone anajua tuko kwa process.
Yeah.
Kwa sababu the church trusts us, family trusts us and everyone. Lakini hiyo trust yote imemalizika kuwa uchungu kwangu.
Sikuelewi. What is it? Ni nini?
Ilikuwa tamu, imemaliza kuwa uchungu kwangu.
Sasa uchungu wa nini tena?
Nikupatie simu yako, simu yako.
Simu yangu naijua hii ni ndani.
I will not go through your phone.
What has happened?
I will not go through your phone again.
Ni nini imehappen?
Bro, nataka naongea tu polepole sababu tumefunzwa kuwa watulivu. That's why naongea tu hivyo kwa moyo. But shika hii simu.
Simu iko na nini?
Fungulia simu yako.
Tuangalie basi.
Fungulia tu, si nimepeana yangu tu. Ha? Fungulia simu yako. Wakati nilikuoa, nilikwambia nataka nini? Tupate? Nilikwambia nataka tupate nini? Watoto, si ndio? Ongea tu, ongea tu Naomi. Nilikwambia nataka tupate nini?
Si watoto tuko nao.
Good. Then kuna mahali ushasikia nimekuambia hata ukipata ball nikwambia uabort.
Na kwani nishai abort? Kuna mimba yako nilitoa?
Thank you. Soma hiyo message iko hapo. Uniambie kama ni mimi nilichukua simu nikakuandikia message nikakwambia nao sitaki mtoto hii time abort. Fungulia simu. Secondly, uniambie ile siku nilikuambia ufanye hivi, sitaki mtoi umeze P2. Uniambie hizo vitu, ni wapi nilikuambia uabort na ni wapi nilikuambia umeze P2?
Babe, si stop it.
No. Sikiza, sikiza, sikiza. No. Sikiza kitu moja. Don't babe me.
Si nini?
Mimi usiniite you don't babe me at all. Enter through your phone. You have your phone here. Enter through your phone.
Hizi vitu si za kuongelelea hapa.
Ah, wacha kuni imagine, imagine mtu kaa wewe unaambia mtu mambo ya P2.
Not me.
Yani bibi, hiyo muda yote from last year mumekuwa pamoja na catechist, mnafanya mapenzi na catechist.
Actually, sio mimi. Si nimekuwa mafunzo, si nimekuwa mafunzo jamani. Babe, stop all this.
Yeah?
Stop.
Hata unachukua jukumu kumwambia saa hizo uko kwa nyumba na huwezi toka juu leo ni holiday, tuko kwa nyumba. Eh? Na mimi nafikiria kwamba mwenye niko naye kwa nyumba ni mimi tu kama mwanaume niko naye kwa nyumba.
Calm down. Calm down.
By the Soma hizi message uniambie kama ni mimi nimekuandikia ama nikuandikia umeandikiwa na catechist.
Si tuende tu to solve hizi issues.
Nilikupeleka kwa catechist akufunze. Hii ni mambo gani saa hizi umenifanyia after all? Tumepanga kila kitu.
Na si tumekuwa tukifunzwa jamani.
Sikiza, tumepanga kila kitu.
Ah, babe, si tumekuwa tukifunzwa hii mafunzo.
Moyo wangu unaumia. Sikiza, sikiza. Wacha nikuambie kitu moja. Haya, tumekuwa tukifunzwa na wewe ama ni wewe?
Si mimi ndo nimekuwa nikifunzwa.
Nilikutrust, goja, sikiza, nilikutrust ufanye no.
Si alikuwa ananifunza haki.
Nilikutrust ufanye nini? Uende kwa catechist ufunzwe, si ni kweli?
Na si ananifunza.
Kuna mahali nilisema mfanye mapenzi? Kuna mahali nilikwambia na ni nini hii?
Hukusema, lakini hatufanyi.
Soma hii message. Hii ni nini wewe?
Hakuna.
Hebu soma hizo message.
Pata kitu hiko mama.
Aki sio mimi please.
Fanya hivi, fungua, fungua.
Huu ni shetani. Huu ni shetani.
Hata usisome, fungua nijisomee. Ni shetani, si ndio? Si unajua hivyo? Kwa hivyo iko hivyo.
Sio mimi. Ah, iko hivi.
No, message ziko hapo.
Babe, stop all this drama bana.
Catechist si, hata sifanye drama, nafanya hii mambo yote na kitu genuine.
Unaona sio mimi. Twende kwenye tulikuwa tunaenda.
Nafanya hii mambo yote na kitu genuine.
Twende kwenye tulikuwa tunaenda.
Kitu moja nataka ufungue catechist, mnaulizana nini?
Babe, please.
Hiyo wedding imeisha. Hiyo wedding imeisha.
Hapana.
Sikiza. Uniambie ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Si catechist ananifunza.
Ah, wewe wacha, sikiza hivi.
Juma Babe, calm down please.
Wewe unajua story na home.
Twende. Twende.
Ngoja nimeambie.
Actually unakuja kubelieve watu wengine.
Sikiza, sikiza.
Watu wedding na wedding iko karibu
Hakuna mtu na brief, hakuna mtu na brief. Nifanye wedding na watu tuko wagonjwa.
Peke yako.
Tuko wagonjwa.
Ulitoa wapi?
Ulimwandikia message ukamwambia nini? Ulimwandikia message ukamwambia nini?
Babe,
Ati tukienda nitachia watoto wangu nani?
Si unini?
Umemwambia vizuri, umemwambia vizuri.
Calm down, please, babe.
Umeza P2 kwa sababu yeye hafanani na bwana yako. Nini unaniambia wewe? Hizo messages ziko hapo. Ukumbuke ukiandika umemwambia ulimeza P2 ukiwa late sababu hutaki mimi nifanane na yeye.
Nimekwambia ni shetani, not me. Babe, si unajua nakupenda. Twende nyumbani.
Kitu ya pili ukamwambia umenigojesha na umegojesha pia bwana yangu, tutaacha watoto wetu na nani? Hivyo ndivyo umemwandikia. Umemwandikia hivyo kama hujui ni nani huyo. Mmekuwa mkifanya mapenzi kando yangu, yani nakuja mimi kwa nyumba na kupokea, tunafanya mapenzi kwa nyumba, na saizi umetoka kwa mwanaume mwingine. Yani mimi nimekuwa mwanaume bure.
Aki babe, please. Aki stop.
Nini catechist anakupeanga?
Twende home, twende home.
Sikiza, ni nini anakupeanga catechist?
Mafunzo tu ya kanisani, hakuna kitu kingine.
Yani hata saizi unakataa. Saizi unakataa. Fungua hii simu.
Calm down.
Mbona unakataa hii simu kufungua?
Si ungoje Unipe hata time niongee.
Sikiza hivi. Sikiza hivi. Sikiza hivi.
Si unipe hata time niongee jamani.
Please. Mimi sitaki nifanye kitu na sitaki nifanye anything ama drama. Sikiza hivi. Na unijibu. Unijibu vizuri. Catechist hakuna kitu anakupeanga. Kile kitu nimekupea kwa nyumba. Watoto ndio hao nimekupea. Tuko na huyo first born na huyo second born. Then from there nimekuajiria msichana wa job. Ni kweli?
Ni kweli.
Kazi ndio hiyo. Nilikuwa nafikiria venye nitakuwekea biashara mzuri kwa sababu mtoto amekuwa mkubwa.
Na si baba tutaweka.
Sikiza. Saizi mtoto amekuwa mkubwa, nikuwekee job. Then after that wewe unachukua jukumu kwenda na catechist. Saizi nitaambia watu nini? Mama yangu akisikia niko mgonjwa,
Ah, calm down.
sikiza, mama yako akisikia uko mgonjwa na venye unatuamini Mancos washaanza kujipanga, watu washaanza kutoa mahari nyumbani, ama ni nini hujui?
Babe, twende to solve hizi issues tafadhali.
Mabesto wangu wote, hata colleagues washaanza kutuma pesa zao kwa WhatsApp.
Aki, babe, this is not me, not me.
Abu no, nataka uniambie hivi, nataka uniambie hivi, nitaambia watu nini?
I swear. Huyu ni shetani.
Kai, nitaambia family nini saa hizi? Eh?
Even me, I'm
Nataka tu wache kujifanya. Hii ni kitu ulikuwa unafanya kando na mimi.
Sijifanyi.
Unasema ujifanyi. Haya, sikiza hivi. Umekubali nimeona hizo message. Umekubali mlikuwa mnafanya hivyo na catechist. Na saa hizi kwanza naandika ati msimharibie jina, yani mtumishi wa Mungu. Si ameandika hapo hiyo kwa simu yako? Kwani ni mimi nilikuwa naandika? Ati yeye ni mtumishi wa Mungu. Na hiyo mambo yote mkifanya mlikuwa mnajua hivyo.
Oh my God.
Na anakuambia usimharibie jina. Sasa nishajua kila kitu.
Harusi hatufanyi.
Sikiza, sikiza.
Ah, babe, calm down. Wait, twende, Twende.
Hii WhatsApp group yote nitai cancel. And then sikiza, rudi hapa. Wacha twende wapi?
Twende, To solve hizi issue
Mimi siwezi move na mtu. Sikiza, unaona hivyo unaniambia twende, hivyo ndivyo utanifanyia kitu kingine. Already ushanifanyia hiyo. Hii group, sikiza. Oh God.
Don't do that.
Ah, sikiza, sikiza.
Don't do that.
Tuko na colleagues wetu, usiguze simu yangu yako, si umekataa?
Babe, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Na message zote ushaona.
Si nimekupea simu yangu.
Hakuna kitu sijaona.
Mimi kanisa.
Ama ni mimi, goja.
You are the one who introduced me there.
Thank you.
Singemjua. Actually, mimi hata si wa Catholic, so ulikuwa unaniintroduce huko,
Oh, okay. Goja, sikiza. Oh, goja nikuulize swali. Nilikuuliza ufunzwe.
Nifunzwe.
Ndio ukifunzwa
Na I went With Juma kunifunza.
Haya, after kufunzwa nilipea ruhusa kitu kingine ama nikukufunza tu?
Kwani kuna Kunifunza.
Sawa. P2 ni za nini ulikuwa na meza?
Not me.
Abortion ni ya nini ulikuwa unaongea? Wife material. Abortion ni ya nini ulikuwa unaongea na Juma?
Babe, let's go, let's go. Calm down, baby, please.
Sasa nitafanya hivi kitu rahisi, na mimi sitaki story mingi.
Hey, baby.
Nitafanya hivi, let me do this.
Nisikize.
Na usiniguze, usiniguze watoto, usiniguze.
Listen, babe, babe.
Sikiza, sikiza venye nasema hapa, sikiza.
Listen to me. Unipe hata time niongee jamani.
Mi nitafanya hivi, nitafanya tu kitu moja na usiniguze tena. Nitafanya kitu moja, nitatoa kila kitu, nita cancel group yote itaisha, then group nitarudishia watu na nitapiga pia simu home kwenu, nitapiga simu na nitaambia watu kila kitu venye kumeendelea.
Calm down. Oh my God. Usifanye.
Nitaambia mam na nitaambia mama yako na watu wote wa familia, nitawaambia the whole story, vile umefanya, vile umenigojesha, vile wewe mwenyewe uko mgonjwa na watoto wetu venye umeandika hatutaweza kulea.
Calm down. Calm down. I will.
Mimi naweza tu kuambia hivyo, na ujue hivi venye umenifanyia, sikuwa na expect unaweza nifanyia kitu hivyo. I trusted you from the beginning. Nikikuoa ulikuwa nakaa kwangu kwa nyumba hata bila job.
Baby, Sina.
Naomi, unajua nini tunaongelelea wewe?
Ah, calm down please.
Unajua tunaongelelea nini?
Let's go.
Unajua tunaongelelea nini? Ugonjwa. Hatuongei juu ya kitu kingine. Mimi nitatoa kila kitu.
Babe, I promise like
Sikiza, nitatoa kila kitu na hata home mimi nitapiga phone na nitawaambia mimi hiyo story nimemaliza na hiyo wedding itaisha, na nitaambia priest penye hiyo yote umenifanyia. I will make sure. Si unakana kwa sababu ya catechist?
Please calm down, babe.
Si unamkania, si unakania catechist? Kwa hivyo mnafanyanga hivyo na yeye.
Babe. Babe.
Sikiza, mwanamke wa mtu, yani unaenda kwa mtu mwingine unafanya ile mambo kwa mtu.
Calm down. Ai,
Ni nini sijaikufanyia? Ni nini sijaikufanyia?
hakuna. Hakuna.
Mapitu una meza na kuabort. Kwanza unaandika message vizuri sana. Abortion na P2 na mimi sijaikuambia hata ukunywe siku moja, hata natakanga tu, tupate mali tupate mtoto mwingine, kumbe ule ni kutoa mnatoa mimba already usha abort. Na mimi ukifika kwa nyumba nasema niko na wife kwa nyumba, na that's why ulikuwa umekata kwa nyumba siku nyingine tatu unanidanganya.
Babe, please calm down. Calm down.
Umefanya mambo mengi sana nikumbuke. Yani baada uniponye vitu hata za wife mwenye nilikuwa nimeoa.
Calm down. Babe, please.
Story yangu yote unaijua. Tena umekuja kuniharibia sifa. Mimi nimeachana na hiyo story na nikwambie hivi, tafadhali wacha mimi nimalizane na hiyo maneno, lakini ujue ndani ya moyo wangu mimi sasa hiyo nimemaliza na nimecancel kila kitu.
Nisaidie mic tu mkubwa tafadhali. Mic pizza, lakini pole sana.
Shika tu.
Oh, sasa unaona umechoma. Sure. Nisaidie tu mic yangu, mimi sina shida. Tafadhali.
Lakini wewe ndio umekosea vitu zote.
Sasa mbona unaficha kitu kama unajua unaenda kuolewa?
Sasa mbona ufanye hivi?
Yaani ukulu huyo mwanaume hujui anaweza enda kufanya nini. Enda tu mkulu.
Hii ni gani?
Unaweza fanya mtu acommit suicide. Unajua ni unaficha siri kama hizo sure.
Hizi ni gani tena Ai, ilikuwa kuopen.
Kwa positive tu nawaambii mtu.
Ungecheza
Kwa jamaa amejaa. Wewe mfuate tu muongeleshe vizuri. Hayo. Hiyo yake ni too much. Enda tu muongeleshe vizuri. Katie tu hiyo kitu bro.